Good morning watazamaji, natumai mmekuwa na wiki njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili tuendelee na uchambuzi wa habari zetu za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kujiri hapa nchini Kenya. Na kama vile ambavyo mnaona hapo kwenye screen watazamaji wangu, ndivyo hali ilivyo sasa hivi kule Bungoma County, manyumbani mwake Spika wa Bunge la Kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula. Tayari maelfu ya supporters wa timu ya Linda Mwananchi, supporters wa Edwin Sifuna wameanza kujitokeza kwa wingi. Kule barabara zimeanza kufungwa. Unaona shughuli za usafiri leo zitatatizika kama vile ambavyo zilitatizika hapo jana kule Trans Nzoia County. Kwa kweli kama kuna kiongozi ambaye amekuja kupendwa, kiongozi ambaye amekuja kuwa kingpin wa Mulembe Nation ni Edwin Sifuna. Mtazamaji wangu, kabla sijaendelea kukufahamisha kwa kiundani kuhusiana na ratiba ya siku ya leo ya timu ya Linda Mwananchi, kwa mara nyingine Linda Mwananchi rallies zimefika pale Bungoma County, ningependa kukuomba uweze kulike hii video ndiposa iweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi waweze kujua kuhusiana na Edwin Sifuna leo yuko wapi, atakuwa anaanzia wapi na kutamatisha ziara zake za Linda Mwananchi Jumapili ya leo maeneo gani. Na pia mtazamaji wangu nakumbusha tena usubscribe hapa BM Daily Politics na pia uweze kucomment ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na mtazamaji, hayawi hayawi yamekuwa, leo ni leo mtazamaji wangu, msema kesho ni muongo. Hapa ni Bungoma County, hapa ni nyumbani kwa spika wa bunge la kitaifa Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, na Edwin Sifuna amekuja ku take over kama tu vile ambavyo alifanya kule Trans Nzoia County. Kwa kweli wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba Sifuna ataisha kisiasa, Sifuna hatakuja kusikika tena, sasa ni mambo ya aibu, na sasa ndio ODM inajutia ni kwa nini iliweza kumfurusha Edwin Sifuna, kwa sababu hata ndani ya ODM sasa hivi sijui ni nani ambaye anaweza kufikia hadhi ya kisiasa ya Edwin Sifuna, ni nani ambaye anaweza kusimama na Edwin Sifuna sasa hivi. Yani Sifuna was ODM and ODM was Edwin Sifuna. In fact, ODM sasa hivi haiwezi hata ikaweza kufikia Linda Mwananchi hata kidogo. Zaidi ya asilimia 70 ya supporters wa Baba Raila Amolo Odinga, supporter wa ODM, wote walihamia kwa timu ya Linda Mwananchi. Ile asilimia kidogo ambayo imebaki pale kwenye upande wa Oburu eti ndio William Samoei Ruto anaitegemea. Wewe mtazamaji wangu, unaona kweli hapo kuna matumaini ya kwamba 2027 hii ODM ama hii broad based government itakuja kumwokoa William Samoei Ruto? Ukiangalia sasa hivi Mlima Kenya imeenda na Rigathi Gachagua, Mulembe Nation, Luo Nyanza, yote hiyo sasa hivi iko chini ya Edwin Sifuna. Sasa ni wapi ambapo William Samoei Ruto atatafuta kura za kujazilia, kwa sababu Mlima Kenya imeenda? Ukiangalia pale Luo Nyanza, Mulembe Nation, yote sasa hivi iko nyuma ya Edwin Sifuna. Kabla siendelea kuwafahamisha kwa kiundani watazamaji, nataka kwanza niweze kuwaonyesha vile sherehe zimeanza, wananchi wameanza kujitokeza kwa wingi, mpaka wengine watazamaji wangu imelazimika wafunge biashara zao siku ya leo, mpaka wengine wamesafirishwa kutoka maeneo ya mbali kama Kakamega wamekuja na basi. Yani leo watazamaji wangu, ni siku ni ya kihistoria kama tu vile ambavyo historia ilifanyika hapo jana. Na mnajua watazamaji wangu, hii ndio safari ya kwanza kabisa ya Edwin Sifuna ya Linda Mwananchi kukuja hapa Bungoma County tangu aondolewe kama katibu mkuu wa chama cha ODM na pia tangu mgawanyiko uanze kushuhudiwa ndani ya ODM. Kabla sija kuonyesha vile hali ilivyo sasa hivi pale ground, watazamaji wangu, ningependa kukuomba uweze kulike hii video na pia usubscribe hapa BM Daily Politics, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha.
Ati Sifuna usijaribu kuingia Bungoma. Eh? Usijaribu kuingia Bungoma bwana. Usijaribu. Eh? Usijaribu kuingia Bungoma. Ukiingia Bungoma utajua sisi na akina nani. Ukiingia sijui wapi, sijui sisi na akina nani. Bwana, hii haiwezi shinda ile yenye ilikuwa Kisumu. Yenye Omosh 1 hour alisema sasa yeye ana support nani? Ana support, anataka anatengeneza magoons. My brother, let me tell you. Let me tell you my brother. Sifuna anakuja kuingia Bungoma kama yote.
Sifuna hakuna mahali penye anaweza shinda kuingia. Mkumbuke ya kwamba we are living in a democratic country ambapo kila mtu ako na uhuru ya kuongea. Sifuna sasa hivi mtu anasema kwamba kuna huyu msichana anaitwanga aje, huyu msichana mwenye amenyoa kipara kama mwenye bwanake alikufa, huyu anaitwa Alionya. Alionya, hii pia ni yako. Alionya, hii ni yako. Wewe kama unatembea na Honorable me Catherine Omanyo na entire team ya ODM ile Tumocrat, kula pole pole, tutakuja tukuwekee nywele na tukufunze jinsi ya kusonga nywele. Sifuna ataingia Bungoma.
Kesho Linda Mwananchi kwa Bungoma. Hao magoons wa fundi. Mujue engineer atakuwa area. Foreman Natembeya atakuwa area. Na kina Wamboka and everybody. Sasa wewe kama ni goon wa ufundi, usijaribu ujinga kesho. Na kama unataka kujaribu ujinga, make sure umeachia bibi title. Make sure umeachia bibi pin ya M-Pesa. Make sure umetafutia bibi replacement ya mtu mwenye atakuwa anakula imondo kwako. Taki ujinga kesho. Goon kesho usijaribu ujinga. Kesho ni mbaya pale Trans Nzoia, then Sunday Bungoma. Mbaya sana.
Na watazamaji, kuna hali ya wasiwasi ambayo imekuwa ikishuhudiwa kule Bungoma County ya kwamba kuna goons ama vijana ambao huenda wakakuja kuvuruga huu mkutano wa Linda Mwananchi, lakini ole wao, kwa sababu supporters wa Edwin Sifuna, supporters wa timu ya Linda Mwananchi wako macho kukabiliana na viongozi ambao wanataka kuleta fujo, wako tayari kukabiliana na kijana yoyote ama guni yoyote ambaye atatumika kuja kuvuruga huu mkutano wa Linda Mwananchi. Hapo jana kule upande wa Trans Nzoia County, Kitale, hali ilikuwa ni shwari kabisa. Hatukuweza kuona guni yoyote, na kwa kweli hata guni angeweza kufika pale, mambo yake angekuwa ni kwisha. Ule umati ambao ulikuwa pale kwenye mkutano wa Linda Mwananchi pale Kitale sio mkutano wa kuchezea, na huu ni mkutano wa Edwin Sifuna. Hao wote ni supporters wa Edwin Sifuna. Hebu imagine guni wawili ama watatu hata wangedhubutu kukuja pale, ingekuwa ni rahisi kudhibitiwa, kuchapwa na kuondolewa kwenye hayo maeneo. Sasa hapo upande wa Bungoma County siku ya leo tunatumai ya kwamba hakuna fujo, ghasia ama goons ambao huenda wakakuja kuvuruga huu mkutano wa Edwin Sifuna, na endapo watadhubutu, hapa ni nyumbani watazamaji wangu, hapa ni Mulembe Nation. Sijui wanamfurusha Edwin Sifuna aende akapokelewa wapi, sijui wanataka kumvamia aende akapokelewa wapi. Lakini unajua watazamaji wangu, kuna tofauti ambazo ziko pale Mulembe Nation sasa hivi. Kuna watu wa UDA, kuna watu wa two term, kuna watu wa one term, kuna watu wa Linda Mwananchi. Lakini unaona UDA haitaki kukubali kana kwamba imeshindwa. UDA haitaki kukubali ya kwamba haiuziki pale Mulembe Nation. Bado wanaendelea kupambana, bado wanaendelea kufanya empowerment, bado wanaendelea kupatia vijana pesa, lakini hiyo yote it doesn't amount to votes pale mwaka wa 2027. Vijana sasa hivi wamekuja kujanjaruka. Unakuja unawafanya mobilization, unawekea hata bike mafuta, unawapea pesa, unawapea reflectors, unapea kofia za UDA, unawapea t-shirt, na wewe ukimaliza mkutano wako tu ukiondoka pale, wanaanza kuzichoma zile t-shirt, wanaanza kukuheko, wanaanza kukufurusha, wanaanza kukimbia one term. Yani kuuza ajenda za UDA, watazamaji wangu, sasa hivi inazidi kuwa vigumu. Sio Mlima Kenya, sio Luo Nyanza, sio kule Mulembe Nation, sio Coastal Region, sio Eastern, sio North Eastern. Hayo ni masaibu ambayo yamekuwa yakiwakumba viongozi wa UDA. One term movement, watazamaji wangu, is becoming unstoppable. Na sasa ni lazima kama wanataka kumdhibiti Edwin Sifuna wajue watamdhibiti kivipi, kwa sababu kama ni hapa kwa kura, hapo nayo Edwin Sifuna yuko 100% sure ya kwamba kuna support ya wananchi, wataweza kumshikilia na wataweza kumpigia kura. Huyu ni kiongozi ambaye watazamaji wangu nimewaelezea hahitaji kulipa mtu ahudhurie mikutano zake. This crowd was organic. Kule Trans Nzoia County tuliweza kushuhudia vile ambavyo everything went well, wakampokelea vizuri, hakuna complain ya kwamba ati hatujapewa pesa, hatujapewa nini, hakuna complain za kupigania t-shirt, yani everything was okay, wapewe wasipewe, wao wako sawa. Na sasa siku ya leo tunataka kujua hali itakuwa namna gani hapa upande wa Bungoma County. Nakomea hapo watazamaji, lakini yenye msiende mbali kwa sababu niko na mengi ambayo nitakuwa nazidi kuwafahamisha moja kwa moja vile ambavyo yatakuwa yanatukia kutoka hapa Bungoma County. Kabla sijatamatisha, ningependa kuwakumbusha tena mjiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia muweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na habari zaidi za kuwafahamisha.